Vitu 10 unavyochelewa kujifunza kwenye maisha. Cha kwanza, unavyopunguza kusema maneno mengi ndivyo maneno yako yanavyochukuliwa kwa uzito. Usikipe kila kitu uzito. Sio kila mtu anakuwaza wewe kama jinsi ambavyo wewe unavyojiwaza wewe mwenyewe. Cha tatu, ukifocus kwenye matatizo utapata matatizo mengi. Ukifocus na ushindi utapata opportunity nyingi zaidi. Haijalishi yanakuumiza kiasi gani, ila ipo siku ambayo itafika utaangalia nyuma na kusema hizi changamoto nilizozipitia ndo zimenifanya mimi kuwa huyu leo. Unakutana na watu kwa makusudi maalum, aidha kwa ajili ya wao kukubadilisha maisha yako ama kwa ajili yako wewe kuwabadilisha wao maisha yao. Sita, usiogope kujaribu kuanza kitu kipya. Maisha yanaboa sana ukibakia kwenye ile ile misingi yako ulionayo na vitu vile ambavyo tayari unavifahamu. Saba, hauwezi kujua thamani ya moment ulionayo mpaka pale itakapokuwa ni kumbukumbu. Tisa, ukianza kuwa makini juu ya vitu ambavyo unavyo na vitu bora kwa kwako, ndipo vitu ambavyo hauna havitakutesa tena, maana hautaviona. Usipojifunza kudhibiti ulimi wako, hautoweza kudhibiti future yako. 10, maisha ni kioo na ureflect juu ya mtu anavyowaza kama jinsi anavyowaza. Usidharau pambano, jiandae hata kama ni pambano dogo na ukapambane.